Ni kivumbi kweli kweli ndicho ambacho kimeweza kutokea hapa kwenye uwanja wa mpira wa miguu ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, mtanange wa ligi daraja la 4 kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Tumeweza kushuhudia hapa IAA Sports Club ndio ambao wanaondoka vifua mbele wakiwa na alama 3, lakini pia ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Manas FC. Makocha wa timu zote mbili wanazungumza hapa, bila kusahau manahodha wa timu zote mbili wanaeleza namna ambavyo mchezo ulikuwa kwa dakika zote 90. Tunakwenda kuungana nao hapa tutazame pia namna ambavyo maandalizi yao yatakuwa kuelekea mchezo ujao. Nikukumbushe tu hii ni hatua ya makundi michuano ya ligi daraja la 4 kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Hii ni IAA TV, mimi naitwa Sofia Mwilao. Dokta, kwanza hongera sana kwa timu kupanda daraja, lakini pia chuo kinapata nafasi ya uzinduzi wa kufanyika hapo. Uzinduzi hii ina maana gani kwa chuo?
Hii ni nafasi kubwa kwa chuo kufanyika uzinduzi wa timu ya wilaya. Kwanza ni fursa kubwa kwa sababu kwanza tunalitangaza taasisi yetu. Tunatangaza taasisi yetu kama IAA Next Level. Tuko katika kiwango cha kimataifa sasa hivi, na kama unaona serikali ya wilaya imeweza kutambua kwamba IAA pia tunalea vipaji vya vijana, na vijana wanakuja hapa, wanakuja kujifunza, na wakati wanasoma masomo ya kawaida, lakini pia wanajua kabisa kwamba kuna vijana ambao wana vipaji maalum ambao wanaendeleza michezo, na michezo na elimu vinaenda sambamba. Kwa hiyo hii kwetu ni fursa kubwa ya kutangaza taasisi yetu.
Hapo hapo wazo lilianzia wapi mpaka mkaona kuna haja kama chuo kuwachukua vijana wa hapa hapa chuo na kuwapa nafasi ya kushiriki kwenye michezo, na kama hivi sasa wamefanikiwa kupanda ligi daraja la 4?
Huu ni mkakati wa management na ni mkakati wa management ya chuo cha uhasibu, kwa sababu huu mkakati ulikuwa umewekwa. Actually tunataka tufanye hii kichuo cha uhasibu, tunalea vipaji mbalimbali ambavyo vijana wetu watakaokuwa wanakuja hapa wanasoma, lakini wakati huo wanashiriki katika michezo na kuwafanya watambulike kimataifa, waweze kuuza vipaji vyao. Wao watakuwepo vijana ambao wanaweza kauza vipaji vyao na vikatambulika katika ngazi ya kimataifa pia.
Ushindi wa leo unaonyesha kwamba kama chuo mmejipanga na kuna kitu kweli mnadhamiria kukipata. Sasa tayari mmeshapanda daraja, mikakati ni ipi kuhakikisha kwamba hamuishii hapa, mnafika na hatimaye tuweze kuwashuhudia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Mikakati ya chuo kwa kweli ni mikubwa. Tunataka kwanza, kitu cha kwanza, michezo ndio kipaumbele kwa sasa hivi. Michezo kipaumbele katika kuangalia vipaji vya vijana na kuwalea vijana wetu na kuhakikisha kabisa kwamba IAA inatambulika katika level ya kimataifa. Kama nilivyosema awali kwamba vijana wetu hawa wanapokuja hapa wanapata mazoezi. Kuna kocha ambaye yupo hapa ameajiriwa na chuo cha uhasibu na analipwa na chuo cha uhasibu, analea vijana wetu na anafanya kazi vizuri. Kama ulivyoona mechi ya leo. Mechi ya leo kocha wetu amedhihirisha kwamba yuko vizuri. Kocha wetu ameweza kupambana. Vijana wetu wamepiga magori matatu. Matatu bila, sio mchezo. Ina maana sisi tunafanya maandalizi mazuri ligi daraja la 4. Kwa hiyo unaangalia tuna mikakati na tuna move, na kikubwa zaidi tunataka tutengeneze kiwanja chetu. Kiwanja chetu kitakuwa ni kiwanja kizuri ambacho kitaweza ku outsmart viwanja vingine katika level ya michezo hapa mjini.
Kwa kuhitimisha, neno kwa vijana ambao mnawafundisha hapa licha ya masomo ya darasani, lakini pia una kitu gani cha kuwa encourage kujihusisha kwenye michezo?
Kikubwa zaidi wasisahau michezo inaenda sambamba na elimu. Ni lazima waangalie vipaji walivyo navyo na waweze kutumikia, kwa sababu huwezi ukasoma muda wote. Lazima ushiriki kwenye michezo na pia uende ukasome, lakini unaweza ukapata ajira kupitia kipaji ulicho nacho. Kwa hiyo tunawasihi vijana hapa, tunakuja tunawalea. Kwa mfano kama leo ni vijana ambao wanacheza mechi chini ya miaka 20. Tunaona nini? Tunaona ya kwamba hawa vijana, kuna baadhi ya vijana ambao unaona kabisa wana vipaji ambavyo ni vizuri. Hivi vipaji vinaweza vikatumika katika ngazi ya taifa, na viongozi mbalimbali wa wilaya walikuwepo hapa, wameshuhudia kwamba vijana wa chuo cha uhasibu ni wazuri. Kwanza namba moja ni wasomi, alafu pia wanashiriki kwenye michezo. Itakuwa ni nidhamu ya hali ya juu sana ambayo wanaweza kutambulika katika ngazi ya kimataifa.
Kocha Kasim Saif, tunakutana kwa mara nyingine tena, hongera sana kwa matokeo.
Mimi nasema alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa matokeo nimepata mazuri, na vile vile napongeza vijana wangu wameweza kupambana kupata matokeo ya leo.
Tumeanza ligi leo Jumamosi na ushindi wa goli 3. Ni kitu kizuri, mwanzo mzuri. Nawapongeza sana vijana wangu, nawapongeza bodi kwa ujumla, mafansi wa IAA, wa uhasibu, waandaji wa mashindano wa ligi, viongozi wa ligi. Mashindano yamefana kidogo, motisha kwa vijana wetu.
Ya vijana wako hawajakuangusha, pengine uliwaambia nini kuelekea mchezo huu? Mpaka dakika 90 tunaona matokeo yamekuwa mazuri, bao 3-0.
Vijana wanatambua kwamba wana deni na taasisi, wana deni na mkuu wa chuo, wana deni na viongozi. Kwa hiyo deni tutalipa vipi? Ni kila mechi sisi ni kushinda kila game. Malengo ya timu, malengo ya taasisi ni timu kutokea hapa kwenda ligi kuu. Hatuwezi kwenda ligi kuu kama tutapoteza, utakuwa na mwanzo mbaya. Lazima tuwekee mazingira kutoka timu wilayani then kwenda mkoani. Kwa hiyo ni hatua nzuri, ni kujituma ili malengo yaweze kutimia.
Kwa mechi inayofuata pengine tutarajie mwendelezo mzuri wa hiki ambacho tumekiona hapa, lakini pia utajiandaa vipi kuhakikisha kwamba unawakabili wapinzani kuelekea mchezo ujao?
Ninachoomba tu na bodi kwa ujumla ya chuo, viongozi wote kwa ujumla wasichoke kusupport vijana wao. Sisi walimu tupo, tutaendelea kushirikiana nao kuwafundisha kile ambacho tumekisomea. Tunafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana, lakini vile vile mpira unahitaji nguvu kubwa, investment kubwa sana ya kutosha. Kwa hiyo sasa vijana wetu wasichoke, najua wanajitoa sana kwenye masuala ya michezo katika timu, kwenye taasisi yetu. So wasichoke. Leo hii mwanafunzi anamaliza shule, kesho na kesho kutwa anatengeneza maisha yake ya baadaye. Sisi hapa si faida ya taasisi peke yake, faida pia kwa kijana. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wazazi ambao wako nje ya mikoa Arusha hii hapa, wajue kwamba yeye wana support soka la vijana, wanaendeleza soka la vijana, kwa sababu mtu anakuja hapa na mafunzo labda akatoka labda cheti ya diploma kwa sisi hapa. Na maana kuna timu ambazo zipo na mshiriki mashindano yote. Na maana kama kipaji kiko nyumbani, then hapa chuo sisi tunakiendeleza kipaji. Kesho ameondoka yuko nyumbani, ina maana maisha yake mengine. Kwa hiyo naomba viongozi wa chuo wasisite, waendelee na moyo huo huo, Mungu atalipa inshallah. Natakia kila laheri katika masuala haya ya kimichezo. Mimi naamini ni tunajivunia kwa kweli, tuna deni kubwa sana kwa viongozi wa chuo, kwa mkuu wa chuo, kwa profesa wetu. So anajitoa sana, yani anajitoa mpaka mwenyewe binafsi naona kwamba tuna deni na watu, umeona? Deni taasisi na vijana, na nimewaambia before kabla ya game kwamba tuna deni na mkuu wa chuo, ametutuma tukafanyike timu tu wilayani then kwenda mkoani. So tuna deni, nilichoomba tu wasisite kusapoti, bado mambo ni mengi, tuwe bega kwa bega na sisi hapa. Siamini kama vijana wake, kama benchi la ufundi hatuwezi kumwangusha kabisa, na mimi atafurahi, ategemee vitu vizuri vinakuja baadaye.
Mchezo ulikuwa ni wa aina gani?
Mchezo haukuwa rahisi, ulikuwa mgumu sana, japo ndo maelekezo tulipewa na kocha tukayafuata vizuri, ndio kasababisha sisi kupata ushindi katika mchezo huu.
Kipindi cha pili mlionekana kuwa hatari zaidi, pengine kocha aliwaambia nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Alituambia tu hawana kasi, wameshachoka, tuongeze tu spidi iweze tupata matokeo. Ndio kitu tumeenda tumefanyia kazi yale yale ambayo tumeambiwa na kocha wakati tumeenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, ndio ikatusaidia kupata matokeo.
Kituo kinachofuata mnawaambia nini kama nahodha wa club, na mnatamani mfanye nini zaidi kuelekea mchezo unaofuata, lakini pia mashindano haya kwa ujumla?
Kwa ufupi naweza kusema labda tumejipanga vizuri. Kwa anayekuja mbele yetu ambaye anatakiwa ajiandae sana, maana tumejipanga vizuri na tuna nia ya kupanda kwenda ligi ya mkoa. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kukitambulisha vizuri chuo. Pia nipende kutoa shukrani kwa management nzima ya chuo cha Uhasibu Arusha kwa kutusapoti katika hii michezo, maana michezo pia ni ajira. Tunasoma lakini hatujajua unaweza kutokea wapi katika maisha. Kwa hiyo nao tunashukuru sana, waendelee kutusapoti sana katika michezo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. So far tumepoteza mchezo. Tumepoteza mchezo kwa sababu wapinzani wetu wamepata nafasi tatu katika makosa matatu wameyatumia vizuri. Sisi hatukuweza kutumia makosa yao, kwa hiyo imepelekea mchezo kuisha 3-0. Kwa hiyo nadhani changamoto nimeziona na benchi la ufundi pia zimeona, kwa hiyo nadhani tutafanyia kazi mazoezini.
Pengine uliwaambia nini vijana wako kuelekea mchezo huu, kwa sababu hali tuliwaona wako nayo wanafanya vizuri, lakini mwisho wa siku wameshindwa kupata matokeo?
Ni kujituma, lazima niwaambie kujituma kwa sababu mpira wa miguu hauna uchawi wowote zaidi ya kujituma uwanjani na watu wote wanaona. Kwa hiyo ni mara ya kwanza, wengi wao ni watoto kama umeona, tunajitahidi wapate experience. Kwa hiyo nadhani next time au misimu ijayo tunaweza tukafanya vizuri, ila kwa msimu huu tuko kwa ajili ya kuwafanya wapate experience zaidi.
Yep.
Pengine kituo kinachofuata maandalizi yatakuwaje kuelekea mchezo, lakini pia hata kama ndo mnaanza, naamini bado yapo matumaini ya kufanya vizuri kwenye ligi.
Kikubwa ni tunamtanguliza Mungu kwa sababu hatujui kesho yetu, lakini na sisi pia kama benchi la ufundi tutafanya mazoezi, tutarekebisha makosa ambayo yametokea leo katika mechi ya leo ili kufanya mechi zijazo ziwe na matokeo mazuri kwa ajili ya manufaa ya timu yetu kuelekea hatua zinazofuata.
Wachezaji wenu pengine kwa namna ambavyo mmeutazama mchezo, pengine ni nani ambaye au walikuwa wanacheza vipi kiasi kwamba mpaka wameweza kupoteza mchezo?
Kwanza tukianzia hapo nyuma hapo kwenye mabeki, ukiangalia beki zetu leo zilikuwa pia hazijatulia vizuri. Ukirudi pia kwenye kiungo, kwenye striker nao pia ilikuwa yani kiujumla timu nzima walikuwa hawajajiandaa vizuri.
Pengine sasa neno gani la kuambia makocha pamoja na benchi la ufundi kuelekea mechi zijazo, kwa sababu hii ndio mechi ya kwanza kwenye hatua ya makundi?
Kwa hizo mechi zingine hizo zinazokuja hapo mbeleni hapo, tuna uhakika timu yetu itafanya vizuri, ila ni muda tu kumpa kocha wa kwenda kuandaa timu yake. Kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini ila ndo hivyo.
Sawa, pengine timu yako imepoteza, na kama ni shabiki umetoka nayo mbali, bila shaka utaendelea kuisupport, lakini unatamani nini kifanyike kuelekea michezo ijayo, kwa sababu huu ndo kwanza mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi?
Sawa, sisi kuelekea mchezo ujao tutajipanga tunavyojua sisi ili na sisi tuweze kumudua mashindano, kwa maana tukiangalia hivi tulivyo hatutaweza kwa kweli. Kama ndio hivi mechi ya kwanza tumekuja na tumekutana na hichi kitu, na bila sisi tukakae chini tuangalie namna gani ya kuja kupambana, kwa maana tumeshaona umri. Timu zingine nadhani watakuwa hivi hivi, sisi ndo tumekuja tu kama tulivyoambiwa hivyo. Naomba kocha wangu akakae na wachezaji vizuri, tuongee kama tutaweza kuongeza watu kadhaa tuongeze ili tu.